Marehemu ukiwasilishwa katika eneo hili.
Stephen Hilary Ngonyani alizaliwa tarehe 25 mwezi Mei mwaka 1956 katika kijiji cha Litumba Ndosi, wilaya ya Songea mkoani Ruvuma. Elimu na mafunzo ya kitaaluma. Marehemu Stephen Hilary Ngonyani katika kipindi cha uhai wake alipata elimu yake ya msingi katika shule ya msingi kwa Mndolwa kuanzia mwaka 1967 hadi 1975. Mwaka 1977 alijiunga na mafunzo ya mgambo na baadaye kupata mafunzo ya tiba asili na tiba mbadala, taaluma ambayo ameitumikia katika kipindi kirefu cha uhai wake. Uzoefu katika medani za kisiasa. Mwaka 2003 alikuwa mjumbe wa Baraza la Wazazi Taifa CCM, na mwaka huo huo 2003 mpaka 2015 amekuwa mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM Taifa. Mwaka huo 2003 mpaka 2015 amekuwa ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM mkoa wa Tanga. 2014 mpaka 2017 alikuwa ni kamanda wa Umoja wa Vijana CCM Korogwe Vijijini, na mwaka 2008 mpaka 2017 amekuwa mweka hazina wa CCM mkoa wa Tanga. 2010 mpaka 2018 amekuwa ni mbunge wa jimbo la Korogwe Vijijini kupitia Chama cha Mapinduzi kwa kipindi cha miaka 8 mpaka mauti yalipomkuta. Hali ya ugonjwa. Marehemu Stephen Hilary Ngonyani alianza kuumwa akiwa katika shughuli zake za kibunge, ambapo tarehe 17 Juni mwaka huu alipelekwa katika kituo cha afya kilichoko bungeni kwa uangalizi, na tarehe 18 mwezi Juni mwaka huu alipelekwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma kwa matibabu. Aidha, kutokana na mwenendo wa hali ya afya yake, tarehe 20 Juni mwaka huu alipatiwa rufaa ya kwenda hospitali ya taifa ya Muhimbili kwa matibabu zaidi. Pamoja na jitihada za madaktari na wauguzi katika kuipigania afya yake, kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, tarehe 2 Julai majira ya saa 3 usiku aliaga dunia kutokana na maradhi ya nimonia, yani homa ya mapafu. Shukrani. Ofisi ya Bunge inatoa shukrani za dhati kwa madaktari na wauguzi wa kituo cha afya cha Bunge, wauguzi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma, wauguzi wa hospitali ya taifa ya Muhimbili pamoja na mfuko wa taifa wa bima ya afya kwa juhudi walizozifanya za kuokoa maisha ya marehemu Stephen Hilary Ngonyani. Tunaomba Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahala pema peponi. Amin.